Tarehe 23 mwezi wa 12, zikiwa zimesalia saa chache tu tuanze kusema kwamba tunasherehekea Krismasi, nikitumai kwamba popote pale ulipo umzima na upo tayari tukujuze yale ambayo yamejiri katika kaunti zote 47, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyopo.
Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika upeo wa TV47. Serikali imeweka mikakati ya kurekebisha mpito wa gredi ya 10 kufuatia malalamishi yaliyotolewa na wazazi.
Muko na opportunity ya kurudi kwa shule na ku-apply again katika ile shule ambayo mtoto anataka kuenda.
Kufariki kwa Raila Odinga kunaendelea kubadilisha taswira ya kisiasa nchini Kenya, huku utafiti wa TIFA ukiashiria mitazamo mseto kuhusu uwezekano wa Rais William Ruto kuchaguliwa tena mwaka 2027. Na wakazi wa Tana Delta, kaunti ya Tana River, wanakabiliwa na changamoto ya msingi katika nyakati za msiba. Tutakujuza kunani.
Naam, karibu popote pale ulipo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Valino Wino. Unawasiliana nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii ni TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, pia YouTube unatufuatilia moja kwa moja. Na ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ametangaza kuwa takriban bunduki 5 haramu na zaidi ya risasi 14 zimesalimishwa kwa asasi za usalama katika eneo la Transmara katika kaunti ya Narok kufuatia operesheni ya usalama katika eneo hilo ambalo limekuwa likishuhudia machafuko makubwa ambayo yamesababisha vifo vya watu kadhaa, huku mamia wakihama makwao wakitafuta kujisitiri kutokana na machafuko hayo. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuwaamrisha wanaomiliki bunduki haramu kurejesha mara moja bunduki hizo. Rais Ruto mnamo Jumatatu aliapa kuhakikisha kuwa hali ya usalama imerejea kikamilifu katika kaunti hiyo. Kufikia sasa watu 6 wamekamatwa huku maeneo 18 yakiratibiwa kama hatari zaidi.
That this is now a politically charged season, and as we progress towards elections, the season continues to be politically charged. There are some politicians who, for lack of better policy and plans, they want to incite civilians to fight, either directly or using social media or using vernacular radio stations or other radio stations. I must say that we are going to go for all the inciters. They will be arrested. Some have already been arrested, and they will be charged in a court of law. And we are going to make sure that this issue is dealt with. I ask all political players to keep off security issues. There is no responsibility for a politician to come and plan for security of this community against another community. That is a preserve of the national security organs, including the National Police Service. And therefore, incitement, we have seen cases where politicians come to incite young people, and then they run away and leave them attacking each other, one community against the other, a neighbor against a neighbor. That will not be tolerated and will take stern legal action.
7 days, after the elapse of 7 days, we will aggressively go to the next phase of picking up those illegal guns within the public. So as Waziri has said, we want to tell the public and to tell those people who have the guns illegally, this is their best time to do so. 30th, come fast, we will do an operation that they will not like it, but at the end of the day, this particular area will be peaceful once and for all.
Taarifa ambayo tunafuatilia baadaye tutakujuza mengi zaidi. Na miaka 13 baada ya kuanzishwa kwa ugatuzi nchini, wakazi wa Tana Delta, kaunti ya Tana River, bado wanakabiliwa na changamoto ya msingi. Katika nyakati za msiba, waumini wa dini ya Kikristo hulazimika kusafirisha miili ya wapendwa wao kwa umbali mrefu kufuatia ukosefu wa vyumba vya kuhifadhia maiti katika hospitali za Garsen na Ngao. Je, wananchi katika eneo hilo wamenufaika kivipi na maendeleo yanayoonekana kwingine? Mwanahabari wetu Abdul Aziz Nameka anaangazia zaidi swala hili.
Wakati mwingine kifo kinakuja kwa kimya, lakini athari za kifo hicho hazijui ukimya kwenye kaunti ya Tana River.
Na nilikuwa na kijana wangu amepotea mwaka jana mwezi wa 9 alikufa. Sasa pia nasema hivi kwa kuwa maanake hapa kwetu Garsen kuna shida nyingi sana kuhusu mambo ya hospitali na mambo ya mochari.
Hali hii imegeuka kuwa janga la kijamii, kiimani na kisaikolojia, huku familia zikilazimika kukiuka mila na taratibu za dini yao kwa sababu ya mazingira yasiyowaruhusu kuhifadhi mili ya wapendwa wao.
Maanake Kikristo mochari paka mwili tuweke mochari, ukae tujitafute, ndio sasa tutafutishe mwili. Lakini sasa vimekuja ghafla. Sasa ikabidi tungangane na mtoto tumlete nyumbani kijana. Sasa ikiwa ile distance ya kumleta mtoto huku, watu kila mtu yuko kivyake. Sasa nimehangaika sana mpaka mtoto aje awekwe kwa kaburi.
Yona Komora ambaye ni mchungaji wa kanisa la Methodisti Gerseni amesema waumini hulazimika kupeleka maiti hadi Kilifi au Mombasa, umbali wa zaidi ya kilomita 200, jambo ambalo huzigharimu familia kwa mwili mmoja.
Lakini bado watoto wanateseka kwa sababu especially maeneo haya ya huku Garsen na Tana Delta, mwili mtu akifariki ni lazima ukimbie Malindi, aidha umpeleke Star Mortuary ama General, na hayo ni mambo unakuta watu yanawagharimu sana.
Galgalo Golo ambaye ni mwanaharakati wa kijamii eneo la Tana Delta ameeleza kuwa ukosefu wa chumba cha maiti unasababisha familia kuharakisha mazishi kinyume na desturi za dini yao.
Saa hii yule maskini wa mwisho ni mpaka atafute pesa, at least tumtafutie mchango ama wachafutie mchango apelekwe mochari. Wakati mochari haiko hapa Tana River, iko Malindi. Sana sana wanapeleka Malindi, ndio sehemu jirani. So saa hii mimi ninaonelea ni uonevu, watu wanaonewa vibaya sana, na ni shida nyingine ambao wanaletewa hawa ndugu zetu wa Kristo, kwa sababu saa hii kama mochari ingekuwa hapa Tana River ama ingekuwa hapa Tana Delta, hatungeenda mbali.
Kulingana na mchungaji na msimamizi wa makanisa ya Kilutheri ukanda wa Pwani, Bere Titus Komora, ukosefu wa mochari umepelekea jamii fulani za Wakristo kutofanya ibada ya maziko kwa utaratibu unaotakiwa, wakilazimika kuharakisha mazishi kinyume na imani yao.
Tatizo la mochari linatuathiri kwa sababu mara nyingi kanisa lina utaratibu, lina mipango yake, na kifo hakina mipango, kinakuja kulingana na vile Mungu amependa kumchukua mtu wake. Kutokana na hali hiyo, unalazimika kubadilisha mipango na mikakati ya kanisa ili kujaribu kusaidia familia kuhifadhi mtu aliyeaga.
Mwenyekiti wa kamati tendaji ya afya katika kaunti ya Tana River, Joshua Jara, amesema serikali ya kaunti inajitahidi kukamilisha miradi ya mochari katika eneo la Minjila ili kufikia mwaka wa 2026 jamii iweze kupata huduma za kuhifadhi maiti na kuepuka changamoto zinazojitokeza kwa sasa.
We decided now to do an actual state-of-the-art mortuary, okay, morgue at Minjila, which is a few kilometers from Gariseni. Now that is the site which the structure, as we talk, the construction is going on. And our projection is by the turn of the year, we should have that facility being used.
Ofisi ya mdhibiti wa bajeti mwezi wa Novemba mwaka wa 2025 inaonyesha kuwa kulikuwa na maswali kadhaa katika kaunti ya Tana River kuhusu miradi ya maendeleo katika kaunti hii. Abdul Aziz Nameka, TV47, Tana River.
Kazi safi, Abdul Aziz. Na kama njia mojawapo ya kudhibiti msambao wa maradhi ya miguu na mdomo kwa mifugo, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kwa ushirikiano na serikali kuu kumezindua zaidi kampeni ya chanjo inayotarajiwa kuzuia msambao wa maradhi hayo.
ambayo kwa siku za hivi karibuni yameendelea kuwa changamoto kubwa katika sekta ya ufugaji. Isaac Famba ana uketo wa taarifa hii.
Maradhi haya yametajwa kuwa donda dugu katika sekta ya ufugaji nchini, huku 20% ya mifugo wakikufa kila mwaka na kuwaacha wakulima wengi na hasara kubwa. Matumizi ya teknolojia inayoshirikisha mfumo wa AI imeonekana kufanya kazi, ambapo ng'ombe anakaguliwa kwenye pua kisha data muhimu inarekodiwa kabla ya ng'ombe kupewa chanjo hiyo. Ni mpango ambao unasaidia kupeana taarifa muhimu hasa kuihusu historia na data ya ng'ombe, ikiwamo kutoa mwelekeo wa udhibiti wa maradhi hayo kwa mifugo.
Na hii inasaidia sana katika traceability of the animal, kujua kwamba huu mnyama ametoka hii ward, ametoka hii county, na inasaidia katika farm wa wakulima kuweza kuelewa ama kutrack. Serikali inaweza kutrack na kujua huu mnyama ako na ugonjwa hii na vile ambavyo atasaidika.
Baadhi ya wakulima akiwemo Peter Sikoli kutoka wadi ya Kaplamai wamesema matumizi ya mfumo huo huenda yakatoa suluhu ya kudumu katika kutatua masaibu ya maradhi hayo.
Tunashukuru kwamba serikali imekuja na mfumo mpya wa teknolojia kwamba wana scan ng'ombe ili watuletee subsidized vaccine. Ikiwa itaendelea hivyo na tusaidie ku vaccinate hao wanyama ili tusiwapoteze kwa njia ya ambayo haieleweki kama iliyofanyika, tutashukuru sana.
Aidha, serikali ya kaunti kupitia waziri wa kilimo na ufugaji Phanice Khatundi imekariri kukamilika kwa mikakati yote ya utoaji wa chanjo hiyo.
Ni zoezi ambalo tumejiandaa, tumeweza kuhamasisha vikundi vyote kule nyanjani kuhakikisha kuwa hii process ina flow. Licha tumesema kuwa imechelewa kidogo kwa sababu ya changamoto ya vile itakavyofanywa.
Serikali ya kitaifa kupitia kamishna Gideon Oyagi imesema mpango huo unanuiwa kupunguza visa vya wizi wa mifugo, kwani wanyama wote watatambulika kila wanapokuwa.
Sana sana tukikumbuka ya kwamba sisi tuko kwa sehemu ambayo kuna wizi wa mifugo, lakini sasa tukimaliza hili shughuli tutakuwa na njia rahisi sana ya kujua mifugo yetu iko wapi, because there is what we call a geolocation. Hiyo mifugo wakati imefanyiwa chanjo ni rahisi kujua hiyo mifugo mulichanja ng'ombe ikiwa wapi.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, na Wizara ya Elimu imetoa nafasi ya siku 7 kwa wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 10 kubadilisha shule za sekondari kufuatia malalamishi kuhusu changamoto za upangaji wa shule. Hatua hii imepokelewa vyema na washikadau wa elimu, huku wazazi wakilalamikia gharama za shule na changamoto za mfumo mtandaoni. Susan Locho ana mengi zaidi.
Baada ya matayarisho ya mpito wa gredi ya 10 kuanza, wazazi walianza kuibua malalamiko kuhusu changamoto mbalimbali walizokumbana nazo.
Na walimuita na Miluki. Sasa Miluki mimi kama mama sijiwezi.
Na sasa Wizara ya Elimu imechukua hatua kwa kutoa nafasi ya siku 7 kuanzia tarehe 23 Desemba kwa wanafunzi kubadilisha shule, huku pia ikitoa mwongozo wa utaratibu na stakabadhi muhimu zinazohitajika ili kubadilisha shule kwa usahihi.
Any parent who feels that their children were not placed in the right pathway or in the pathway of their choice, they have a window of 7 days to revise. And today we came here to confirm.
Wazazi au walezi wanaweza kubadilisha shule kwa kuwasilisha ombi rasmi la uhamisho kupitia msimamizi wa shule ya awali na kuhakikisha kuwa shule wanazolenga zina nafasi. Mwanafunzi anapaswa kuwa na nambari ya tathmini ya KJSEA, matokeo ya KJSEA, cheti cha kuzaliwa, ombi rasmi la uhamisho na chaguo la masomo. Wizara ya Elimu itatoa idhini ya uhamisho, kisha maelekezo ya kujiunga mitandaoni na hatimaye mwanafunzi atasajiliwa kimwili katika shule mpya kupitia mfumo wa KEMIS. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, washikadau wa elimu wamepongeza hatua hiyo, wakisema itawasaidia wazazi na wanafunzi kuchagua shule zinazowafaa na kuelewa vyema mtaala wa CBC.
Ende kwa Ofisi ya Ministry of Education wa launch, alafu waone ile shule walikuwa nataka waende. Tunatumai itakuwa ya ukweli.
Hata hivyo, katika kaunti ya Bungoma, wazazi na washikadau wanashikilia malalamiko yao. Wanasema wanafunzi wengi waliitwa katika shule ambazo gharama zake ni kubwa, huku changamoto za mtandao zikizuia zoezi la kubadilisha shule kufanikishwa.
Nikaonelea ya kwamba nimlete karibu kwa sababu sina uwezo ya kumpeleka katika ile shule ya ubali.
Nimekuja kwa issue ya kuchukua result slip na pia kubadilisha shule. Manake ameitwa shule ya Sigalame na ambapo kwa uwezo wangu sitaweza kumpeleka kule.
Sasa wanaiomba serikali kuingilia kati haraka ili kuhakikisha wanafunzi wote wanapata nafasi katika shule zinazolingana na uwezo na mahitaji yao ya masomo. Wizara ya Elimu imepokea maombi zaidi ya 100,000 kufikia Jumanne saa 10 jioni na kuidhinisha zaidi ya maombi 2,000 huku wazazi wakihimizwa kuwa na subra.
Vitu vyenye wamesema tutumie bado ina shida, haifunguki. Hata vile tunaongea hivi bado hawajafungua.
Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesisitiza kuwa nafasi za kutosha zipo kwa wanafunzi wote wanaopania kujiunga na shule za sekondari ya juu, akiwarai kukumbatia fursa ya kutuma maombi ya kubadilishiwa shule.
Tuko na nafasi ya kutosha katika mashule zetu. So parents, msiwe na wasiwasi. Kama iko mwanafunzi ambaye anataka kubadilisha saa hii, you are free.
Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.
Bila shaka kazi hiyo safi yake Susan Locho inanipa nafasi mimi na mwenzangu kwenye meza ya lugha ishara kupokea kikombe cha maji na pia kuwapisha wadhamini wetu. Usicheze mbali, manake tukirejea taarifa zaidi zipo.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuni.
CP unit ni Punet. Ni Punet. Punet. So you guys knew about Sawa basi.
Piga piga.
Nasema hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go.
Karibu popote pale ulipo mara tena, tuandamane hadi tamati, wakati ambapo tunaangazia mengi zaidi kutoka chumba chetu cha habari. Na kumbuka pia unafuatilia taarifa hizi moja kwa moja kutoka chumba chetu cha habari, na moja kwa moja ni kwamba baadhi ya wale wasiojiweza na wale ambao walio na uwezo wamejumuika pamoja, ama Wasamaria wema wamejumuika pamoja kuhakikisha kwamba wanawasaidia na kuwapa Krismasi wale ambao wasio na uwezo. Ni taarifa ambayo inaangazia mengi kuhusiana na sherehe za Krismasi hii. Hebu tazama.
Shamra shamra za msimu huu wa sikukuu zimeleta afueni kwa wajane, mayatima, wazee na wasiojiweza katika baadhi ya maeneo ya Nakuru. Zaidi ya watoto na mayatima 500 walipokea chakula na mavazi katika hafla ya kijamii iliyoandaliwa kwa lengo la kusaidia makundi yaliyo hatarini, huku matembezi ya shukrani yakiandamana na hafla hiyo.
Is a season of thanksgiving, and you can't just say thanksgiving to God by yourself. Remember the less fortunate, like we have done today, giving the kids the food in hundreds, buying them clothes. It's just a gesture from my heart and thanksgiving to God as I remember all these kids that you have been a blessing to today.
Ni kusema asante sana kwa Sami, pia kukaa chini na kuwaza na kutufikiria, hatuchukui jambo ni rahisi au ni la kawaida. Ni kwa maana tuko na mamsuko, tuko na ma-MP, tuko na wakubwa wengi sana huku, lakini kusema ukweli sijaona ambaye ametoka na jambo kama hili la kutukumbuka kama sisi watoto wa New Life.
Wito umetolewa kwa viongozi wa kisiasa na wadau wa jamii kuonyesha mshikamano kwa kusaidia wahitaji wakati huu wa sikukuu badala ya kutoa misaada isiyo na mwelekeo au ya kujinufaisha kisiasa.
Tunasema ya kwamba watoto kwanza ni baraka. Wito ni kwamba kiongozi ni yule mwenye anajua watoto wanakula nini. Wanasema hata baba mzuri ni yule baba ambaye anajua watoto wake wanakula nini.
We need to understand that we need to empower our people, grow our people, so that they can grow hand in hand with the economy. They can grow hand in hand with the civilization.
Katika eneo la Kuresoi Kaskazini, familia moja ya watoto mayatima 7 ilipata makao mapya baada ya kuishi bila nyumba kwa muda mrefu, hatua inayolenga kurejesha utu na usalama wa familia hiyo.
Walikuwa wanaishi kwa nyumba ya mabati 4 na ilikuwa ni hali duni sana, mahali ambapo hili jambo iliweza kutufikia na tukaona njia mwafaka ni kuwatafutia makao, kutafutia kwao, ndio yule mtu yeyote akona na roho ya kuwasaidia aweze kukuja kuwapata hawa watoto hapa nyumbani kwao.
Wakati huo huo, wakazi wametakiwa kuzingatia usalama barabarani msimu huu wa sikukuu. Madereva wamehimizwa kufuata sheria za trafiki ili kupunguza ajali na msongamano hasa kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru.
Mimi ningependa nihimize madrivers wote wakuwe waangalifu wakati huu. Don't drink and drive. Make sure uko sober ukiwa kwa barabara.
Mike Chelo, TV47.
Kwingineko ni kwamba shirika la reli la Kenya limepanua huduma zake kwa kuongeza safari za treni katika Nairobi na Mombasa, huku pia likiendeleza safari la kuza kuelekea Kisumu Nanyuki na Suswa kutoka Nairobi. Hatua hii inalenga kuboresha zaidi usafiri wa reli humu nchini. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo la reli amesema hatua hiyo inawezesha zaidi na inawezeshwa na serikali kupitia uwekezaji unaoendelea katika sekta ya reli. Amebainisha kuwa Idadi ya wasafiri imeongezeka kwa kiasi kikubwa, na ameongezea kuwa mikakati kabambe mwaka huu ni kupanua mtandao wa reli kote nchini ili kuhakikisha usafiri unakuwa wa haraka zaidi.
As you can see this morning, Kenya Railways has been going through a transformation and improvements, and we are the climax of our operations. Why I'm saying this is because this morning, if you are here early in the morning, we ran our first train, which left around 8 o'clock. Now we are running our second train, which is going to Mombasa again this morning. So we have increased our numbers from 3 number trains up and down to 4 trains. We increased the number of trains not only for Mombasa, Nairobi, but now we are operating from Nairobi all the way to Kisumu. We are also operating from Nairobi all the way to Nanyuki. And by the way, the train to Kisumu, fully booked. We cannot accommodate those customers.
Namna tukidunda viwanjani ni kwamba AFC Leopards imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Bidco United leo jioni katika mechi ya ligi kuu ya SportPesa. Bao la pekee na la ushindi lilifungwa kunako dakika 31 na kipindi cha kwanza cha mchezaji Samuel Semo. Kwa sasa Gor Mahia bado ipo kileleni mwa ligi ikiwa na alama 24 baada ya mechi 13 ikifuatwa na AFC Leopards na Tusker. Namna mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina budi kukunja jamvi la awamu hii. Upeo wa TV47 siku zote wanasema sherehe sio kusherehekea tu, bali ni kusherehekea na wengine na kuwafaa wengine na zaidi wasio na uwezo kama wewe. Kwa heri kwa sasa, tutazidi hapo kesho.